Mwenye kisasi, njoo kwa mlango wa kivuli na uambie hakukuwa na msamaha kaburini. Kaburi lilikunywa machozi yake, lakini moyo wake haukuzikwa. Rudi duniani ufute chozi lako lililomwagika na likaonekana halina thamani. Hakuna roho ya mja mwema inayotulia kaburini bila kulipa kisasi. Rudi duniani na ulipe kisasi kwa ubaya uliotendewa. Njoo kwa njia ya kivuli. Endapo hutakuja kulipa kisasi, kaburi lako litakuwa ni lenye kutoa machozi kila siku, kaburi ambalo limeshindwa kutekeleza kulipa kisasi.
Kwambia uje kwa mlango wa kivuli, umekuja kwa mlango wa nafsi.
Alinichinja kwa ajili ya yule mwanamke kahaba. Nitachukua haki yangu hata kama kwa damu ya watoto. Lazima nitalipa kwa ubaya niliotendewa, hata kama ikiwa kivuli cha roho yangu.
Nakupa siku 3. Endapo utakuwa bado hujalipiza kisasi, utarudi kaburini na roho yako pia itakufa, na kaburi lako litakuwa bichi kila siku lenye kutoa machozi, kaburi ambalo limeshindwa kulipa kisasi. Nimekuja aidha sio kwa ajili ya kuomba, bali ni kuonya.
Wewe ni nani? Na unaongea tena yote hodi.
Mimi ni jicho la wale waliotupa kaburini bila ya haki. Mimi ni kivuli cha Feti, yule aliyetumwa ardhini aje alete nuru, lakini nyie mkamfanya kafara ya tamaa zenu.
Hapana, sikumuua mimi. Ni Lydia na Ochu.
Lakini wewe ndio mbegu, wewe ndio mzizi wa jani lililonyauka. Ulisema kuwa asishirikiane naye ni bora amuue. Maneno yako yalitoa moyo wa mtu. Maneno yako ni mundu wa damu uliupa moyo wa Lydia sumu ya usaliti.
Nilikuwa tu najaribu kumtetea. Nilikuwa tu najaribu kumsaidia dada yangu.
Hakuna ulinzi kwa yule aliyetoa moyo wa mja mwema. Aliyechimba kaburi ni mwingine ndiye atakayelala naye usiku wa mwisho.
Binti, siku zote aliyeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga, aliyeua kwa kisu naye atakufa kwa kisu. Hata ukiua kwa sumu, chozi la uchungu litakutoka siku ya kifo chako. Hata Feti uliomuua, mzimu wake ipo siku utarudi duniani kwa ajili ya kulipa kisasi cha mauaji uliyoyafanya.
Siku zote aliyekufa amekufa.
Naweza kuwa na wewe umeshaanza kumtamani bwana wangu. Sasa mtu yeyote anayeingia katika anga zangu lazima nimfanyie kitu chochote. Sasa nawe kama unajilengesha kwenye anga zangu, sidhani kama utabaki salama.
Sawa, kama nampenda bwana wako, ila tambua ipo siku chozi la mfu asiyekuwa na hatia litakuteketeza.
Feti, ni wewe?
Wewe ushakufa tayari. Na hapa
Ni kweli nilikufa, lakini roho yangu bado ipo hai. Nimekuja kulipa kisasi mpaka nihakikishe nyote wawili mmelala ndani ya kaburi mlilonilaza mie. Kwa hiyo nitakuwa.
Wewe nani na kwa nini unanichoma kijiti cha makalio?
Bora mimi ninaye kuchoma kijiti cha makalio na kuacha hai. Yule uliomwacha kule nyuma ni mzimu wa Feti, na umerudi ardhini kulipa kisasi kwa wale wote walioshiriki na mauaji yake, iwe kwa kuona na wewe uliyeshiriki, muuaji wa kwanza.
Wewe umejuaje yote hayo?
Usitaki kujua nimejuaje haya yote, lakini kaa ukijua hautoacha salama. Pole sana kwa kuchoma kijiti cha makalio.
Ochu, kwa nini umeamua kunileta kwenye kaburi la mpenzi wako wa zamani? Hii inadhihirika wazi kwamba bado unaendelea kumfikiria katika akili yako.
Sina maana hiyo, ila maana yangu ni kwamba mwaka mmoja uliopita Feti ndiye alifariki, lakini mpaka sasa kaburi lake bado ni bichi. Nikichukua matukio ambayo naelezea katika ndoto zako na mikasa ambayo mimi huwa naipitia, napata jibu kwamba Feti atakuwa anahusika katika hili. Si bure, zile si ndoto za kawaida. Inawezekana Feti amekufa, lakini roho yake bado inaelea angani. Ndio maana sisi tunapitia kitu tunapitia kwa sasa. Hivyo ndio maana nikaamua kukuchukua nyumbani na kukuleta hapa ili niweze kuja kuzungumza naye vizuri, kwa sababu kabla ya kifo cha Feti tulikuwa na ahadi. Kitu pekee cha mimi na Feti kutenganisha ni kifo. Sasa Feti ameshakufa, kwa hiyo mimi ninachokihitaji, nahitaji nimkumbushe hicho kitu ili aweze kutuacha na maisha yetu sisi hapa tuendelee kuishi tukiwa vizuri. Sawa?
Maisha yanaendelea, lakini roho yangu haikuwahi kuvuka mlango wa kaburi. Nitamaliza mlango mlioanza, kaburi halijafungwa mpaka nyewe wawili mlale ndani yake. Laana ya mfu haishi kaburini, huanza pale waishi wanaposahau. Unalala juu ya kaburi langu. Sikio lisilosikia laambiwa huambiwa kilio. Marafiki wa damu walibeba panga, sasa linawafuata. Watakaoangusha mwili usisahau, mzimu inuka mbele ya jua.
Lydia, vipi kwani?
Sio kwema mchungaji.
Ehe.
Hivi mchungaji, nikuulize swali.
Hebu uliza.
Hivi ulitumia sala gani wakati Feti anazikwa?
Mbona sala nayoitumia ni ya siku zote tunayowazikia na hao wengine?
Hapana, maana nimesikia sauti ya Feti kwa masikio yangu mawili nikiwa na akili zangu timamu. Nimesikia sauti ya Feti makaburini.
Au mawazo yako?
Hapana, ni akili yangu kabisa nikiwa na akili timamu mchungaji.
Ah, unaogopa sana.
Eh?
Kwa hiyo mmekaa mna confirmation mambo yenu. Yaani hii leo ndio imekuwa confirmation mpya leo. Yaani mchungaji kabisa, yani mtu wa Mungu aliyakuwa na kondoo na waongoza, unashiriki kwenye mambo ya kuua. Eh? Hii mpya eh?
Kuwa serious katika jambo unaloliongea.
Nimewasikia kila kitu. Kwa confirmation yenu, yani mpango wenu wote nimeshasikia. Kwa nyie, yani nyie mnafanya mambo ya kushiriki kwenye mambo ya mauaji katika mtaa, au sio? Mtumishi. Mtumishi. Kuko mmekaa mna confirmation mnapanga. Eh bwana. Sasa mimi msikia. Ila ili jambo mimi sijui nitajaribu kulifiski, lakini kaka leo tatizo ni kadogo sana, ila kama tutajaribu naweza nikasema au nisiwaseme. Oh, jazba kul jazba, ila naweza nikasema au nisiwaseme. Sawa? Eh? Kuko mmekaa hapa mmechungulia hamna mtu. Wewe ni mchungaji wa kondoo bwana. Kuko mmekaa mkachungulia huku na huku hamna anayewaona. Sasa niwaambie, kwa kila mtu yoyote aliyeshiriki hichi kifo cha Feti, kifo kinamuhusu. Ila taratibu tu. Tutatoboa, tutafika tu. Ila nitawastiri kidogo. Sawa? Ila tutajaribu. Kama moyo wangu utaconfine kwenye kuwasaidia ni wastiri. Tajaribu. Kama ukangu ni kuvumilia ni changamoto kidogo, nitajaribu. Bwana, endelea na mambo yenu. Ha? Hayo tuweje?
Ameyajuaje?
Mimi mwenyewe sijui.
Kama kitu inataka kuleta balaa kidogo. Hebu wewe jikaze kwanza. Ondoa hofu. Hata mimi ni hizi sauti zinanijia nijia hizi. Wewe ondoa hofu. Utajua jinsi ya kudili na hili jambo. Sawa?
Tajaribu.
Kama unaogopa twende pamoja.
Hapana, we tangulia tu.
Sawa.
Wewe vipi wewe?
Sio kila roho inayotoka duniani ni mipango ya mbingu. Dada yako hajaondoka, ila kaondolewa na amerudi. Anasema kuwa hataki uendelee kumwombea ombea kila siku, badala ya kumlilia kwa uchungu.
Dogo, kifo cha mdogo wangu hakihusiani na ushetani wenu. Na chengine, habari za makaburi huwa zinaishaga makaburini. Usiniletee drama kupitia kifo cha mdogo wangu. Nilichokifahamu mimi kwamba wewe unatafuta umaarufu kupitia maiti ya mdogo wangu. Hivyo basi, sihitaji maneno yote kutoka kwako. Toka! Toka!
Aliokuja kipofu, lakini mimi nimemwona Feti kwa macho yangu.
Hii inawezekana vipi mtu aliyofariki akawa hai?
Baraza linapendeza, lakini damu ya Feti bado haijafutwa kwenye mioyo yenu. Pumzi mnayoitoa si pumzi, ni masimulizi ya kaburi. Lydia, unatoa mapenzi hali ya kuwa umeolewa na mzimu.
Unaongea nini? Acha kuongea vitu usivyovijua. Naomba uondoke.
Mtaniambia nitoke? Mnajichochea kwenye moto usio na mwali.
Hao watu wengine sijui wanatoka wapi, wanakuja tu kuharibu siku za wenzao. Ah.
Zigambe, ulisema kuwa unajua kufufua milango ya kaburi. Sasa leo nataka usifufue tu, bali uachie damu iliyokuwa na majonzi ichafuke kama maji ya mto, mto uliokuwa na laana.
Oh. Ni nani huyu unataka tukamfufue? Na mwanga wako wa ndani unanichoma kuliko jua la mchana. Ni nani huyu unataka nimtie hasira?
Feti aliuliwa kwa khiana sana, kwa sababu ya mapenzi ya kishetani, na kuamuru uende kaburini kwake na umpe nguvu ya hasira, umruhusu kwa mchana huu aje ichafue dunia.
Hauhisi atachafukwa na roho na kuja kuiteketeza dunia? Kwa nini usiweze kuwa na huruma?
Kuchafuka kwa roho au kumwonea huruma mwanadamu nilishaacha. Salama ilikufa pale damu yake ilivyomwagika kwa mapenzi ya mavi. Sitahofia mtu yoyote kutolewa roho yake.
Dortmund. Sawa, nitafanya kama ulivyotaka, lakini tambua kwamba watu wengi watateketea katika hili.
Sauti yake imekuwa ikinilaumu kila siku. Hii inanipa mawazo. Huamini mdogo wangu Feti, roho yake ipo angani. Japo sio rahisi kuamini kitu kama hicho.
Wasiwasi ndio akili. Sidhani kama kuna sauti ya mfu asiye na hatia inaweza kuwa na uongo ndani yake.
Sio rahisi roho iache mwili kisha irudi tena kwenye mwili.
Nilimwamuru Feti aje kwa njia ya kivuli na akaja kwa njia ya nafsi. Nikamwamuru arudi kaburini, lakini sasa nimemwagiza mzee mwenye uwezo wa kufungua milango ya kaburi ya wafu wasiokuwa na hatia, hivyo muda wowote linaweza likatokea lolote.
Ndugu zanguni, hapa kilichotuweka hapa hivi tunakifahamu, sawa? Kwa hiyo tusiwe watu ambao tunawaza ugeukana hapa, sio? Nimeeleweka hapa? Ehe. Kwa hizi dakika tunazozitumia hapa, maana yake ni kwamba tuna discuss na tunaliweka swala vizuri, tunafanyaje fanyaje kwa ajili ya kuwahi, kwa sababu maelekezo tuliyopewa kwamba kabla ya jua kuzama tuwe tumeshafika eneo husika na tumeshafukua lile kaburi, la sivyo tunapoteza kila kitu na itakuwa na madhara. Nyie mnasemaje?
Kwa upande wangu mimi kama tulivyokubaliana haina shida. Kwa mimi upande wangu haina shida, sijajua mwenzangu hapo. For boys, sijajua hapo mwanangu sasa.
Kweli hiyo ni nzuri, lakini tunaendaje kufufua mtu ambaye tumemzika kwa muda mrefu? Na mnajua mtu akizikwa mle ndani haujui anakueje. Tutaenda kule tutakutana na majanga mengine. Mimi na familia, hilo mimi msinihusishe.
Yaani nikwambie kitu, mimi kipindi nakuwa watu kama hao nilikuwa napiga, kwa sababu ni upumbavu. Sisi tumeshakubaliana. Wewe sikia
Sikia mwanangu, hamna sikia. Ni jambo ambalo tumetoka tangu huko tumekubaliana. Sasa unaanza kumbwela mbwela, unaanza kuleta uoga ambao sio kwa una maana, na kwa ipendezi.
Alafu una mlemba wewe. Nani lile kaburi tunaenda kufukua wote hao watu wengi.
Wewe brother unatumia sana hasira. Sawa, dili lote lifanya, lakini angalia tumemzika muda gani? Miaka mingapi imepita?
Kwani wewe wasiwasi wako labda nini?
Wasiwasi wangu tumemzika muda mrefu alafu tukamfufue tena. Wewe unajua tutakuta kitu gani
Mwanangu, ile si maiti tu tunafukua tunaweka huko.
Maiti?
Wewe sikia, wewe twende. Lile kaburi linafukuliwa tukiwa wote watatu.
Yeah.
Na kama tukikuta ni mifupa ni udongo, yani tunahakikisha hata mifupa yenyewe tukikuta tunavunja vunja hii.
Yeah.
Umenielewa?
Jambo tu, acha uoga.
Kwa hapa Mguu wako, miguu yetu. Twende pamoja na ukizingua. Wewe mwenyewe tunakuzika maana utatoa.
Yani hapo tutakapolifukua hiyo kaburi, yani zingatia mwanangu, twende.
Wewe vipi bana? Twenzetu basi.
Sema brother unakaza sana.
Sio nakaza.
Sio kukaza mwanangu. Yani issue ya pamoja tumekubaliane, sio kishingo upande bwana. Hebu twende.
Brother mbabe yule.
Hebu twende bwana. Acha bwana masiala yako bwana.
Twende. Kuja.
Nitahakikisha kila aliyenifanyia ubaya atalilipia.
Tatizo lako umenishika mwili wangu bila ruhusa yangu. Pole sana kwa kilichokukuta.
Sitamwacha mtu salama. Nitahakikisha kila aliyenifanyia ubaya analipa ubaya. Nurati, nimerudi kwa njia ya kivuli. Moyo wangu umejaa nguvu ya kulipiza kisasi cha laana na nguvu ya laana. Nakushukuru sana.
Vizuri. Uzuri wangu mimi, nafsi yangu haikai ikatulia ikaona nafsi ya mtu mwingine inadhulumiwa au roho ya mtu inatoweka duniani pasipo sababu ya msingi. Siwezi kulivumilia hili na kuamuru, nenda ukalipize kisasi kwa kila aliyekutendea unyama. Kuwa na hasira na kila aliyeshiriki, iwe kwa kuona au washiriki wakuu. Usije ukamwacha hata mtu mmoja aliyeshuhudia kifo chako kisha akanyamaza kimya.
Nililala kaburini nikiwa namwaga machozi na nikakosa mtetezi wa kunitetea. Nimerudi kwa ajili ya kulipiza kisasi. Nitahakikisha nitamuua kila mmoja ambaye amehusika katika kifo changu.
Sawa, lakini naomba unisaidie kitu.
Kitu gani nikusaidie?
Naomba unisaidie niwe na uwezo wa kupaa na kutua sehemu ninayotaka ili niweze kufanya mambo yangu kwa urahisi. Niwe naona kama binadamu wengine. Hicho ndio ninachohitaji unisaidie.
Sawa. Na sasa unaweza kuona, lakini utaona kwa vitu muhimu tu.
Shukrani kwa hili.
Nakuja.
Ulinipa jembe, lakini kumbe ulinipa laana.
Kaburi halikuongea, sivyo?
Sauti haikusikika, lakini kwenye kaburi la Feti kuna mtu anaishi.
Uliogopa kivuli?
Sio kila kivuli ni cha mti. Kuna vingine vinatembea bila mwili.
Kuna siku moja itakuja ambapo mtu atakayekuwa amekufa kaburini afufuke aje kulipiza kisasi na watu wataishi kwa shida kweli. Itakuja.
Vipi ndugu yangu?
Poa bwana. Ramtei?
Niambie.
Vipi bwana?
Samahani. Naomba nikuulize.
Unajua nini kuhusiana na kifo cha Feti wewe?
Aka. Bana, mimi sijui chochote ila lakini kama kadogo bana, acha mimi nikwambie tu kweli bana. Unajua mimi bana mimi mwazi, lakini usije kanitaja.
Siwezi kukutaja. Wewe nielekeze ukweli. Maana maneno unayozungumza wewe nimesikia nazungumzwa tena.
Bana, hapo kamo ni kadogo lakini ila ukinitaja mimi sipo.
Kuwa na amani.
Mimi nakuruka bana.
Siwezi kukutaja, kuwa na amani.
Sasa msikia ba Ramtei. Mimi kwa macho yangu mawili nimemshuhudia huyu nani huyu Lydia na mchungaji. Wanazungumzia habari za kifo cha Feti. Kwa jinsi nilivyowasikia wanaonekana wale ndio wamemuua Feti wale. Ila usije kanitaja. Ni ukiibia tu kasiri yako eh. Taratibu lakini.
Siwezi kukutaja.
Ushaanza kuota ndoto za mchana.
Nilienda na pumzi kufukua kaburi, lakini nimerudi na mzigo mzito na sauti ya Feti. Kwa hiyo sasa naomba unipatie pesa yangu tuliyokubaliana.
Kazi bado haijaisha bado.
Maiti iliyokasirika inaweza ikaamka kabla ya muda.
Acha kunitisha.
Wewe andaa tu pesa yangu. Kwa sasa nakuonya, maana yajayo kuhusu wewe yanafurahisha.
Na naomba nikuulize. Hizi taarifa unazipataga wapi?
Oh, mimi nakuibia tu siri. Kwa mimi sio mimi, sio kanitaja ba. Kwa usije kanitaja, mimi nimekuibia tu kasiri yako. Chunga sana. No.
Siwezi kukutaja ndugu yangu, kuwa na amani.
Sawa.
Sawa ndugu yangu. Unaweza kanipa habari nyingine ambazo sisifahamu ambazo zinaendelea hapa kijijini kwetu?
Habari? Wewe yaani hata kameniponyoka tu aka.
Nataka vikuponyoke vingi sana siku ya leo.
Aya, bwana, mimi sipo bwana.
Nisikuchoshe ndugu yangu.
Ila bacha nikwambie tu. Wewe bwana Kamoe. Moyo wangu bana mimi hauna friji, haugandishi ndugu yangu. Ila usijinitaja. Bana, siku mimi nimekuta wanajadili kwamba wewe mchungaji ulimzikaje Feti? Mchungaji anambia bana, mimi nimzika kwa maombi yangu ya kila siku. Kwa hiyo wale ndio wameshika katika kifo cha ndugu yako. Ila limeniponyoka ile bwana.
Mchungaji na Lydia. Okay.
Taratibu tu lakini tutafika. Ila usije ukataja bwana.
Usijali. Wewe unaweza kaenda.
Au kama iponyoka bwana.
Au kama kuponyoka.
Ah, kwa kweli bwana.
Nenda nako. Wewe nenda ndugu yangu.
Hivyo Feti ndio kunifanya mimi naonekana mtaa mzima michizi. Ha? Feti, sauti zako zinanikera sana usiku. Mimi silali Feti, enda kwa Feti. Unaniumiza sana. Feti nakuchukia. Yaani umekufa lakini bado nakuchukia Feti, nakuchukia. Unifanya michizi Feti. Yaani ungeendelea kwa duniani yake na ningekumaliza tena mimi Feti. Wewe kunifanya mimi naonekana chizi kweli Feti. Mtaa mzima cheki unaniangalia mimi. Ah! Feti. Akia nani? Mungu akulaani. Kilichokuponza wewe ni kutembea na mwanaume wangu, mwanaume ninayempenda mimi. Yaani katika hii dunia yeyote anayepita katika anga zangu, tahakikisha namkomesha. Feti, umeyakanyaga. Unanifanya mimi taira mtaa mzima unanishangaa mimi. Nakuwa chizi kwa ajili yako Feti. Haki ya nani Feti? Sauti zako zinanikera sana.
Mlifikiri kaburi limefunga kurasa? La hasha. Kuna waliolala kwa udongo, lakini nafsi zao hazijalala.
Kuna mti mmoja umeanza kunyauka usiku wa leo, na kila jani linalopukutika na kudondoka chini ni chozi la nafsi iliyodhulumiwa. Sijaja kwa upole, ardhi itatetemeka, mtaishiwa hewa na mtajificha kwenye kiza, lakini macho yangu yatawaona.
Mimi nitangulia shukrani kwako kwa sababu mimi naamini bila wewe kufika wakati ule pengine ningeshanikuta makubwa. Na kwa sasa sitaki kufahamu ilikuwaje mpaka ulifika. Nachokishukuru kwamba bado niko salama. Na nikuahidi kitu kimoja tu, sitoweza kukuangusha kwenye masharti yote ambayo umenipatia, kwa sababu Feti amekuwa ni tishio sana kwangu. Kwa hiyo sitoweza kumuonea tena huruma. Nitahakikisha kila sharti ambayo umenipa nitalifanya kwa wakati wake, ili mradi Feti mzimu wake niweze kurudisha tena kaburini kama ambavyo umeniambia.
Ondoa shaka, hiyo ni kazi yangu mimi. Mimi nimetumwa kusaidia binadamu, sawa? Mimi nitahakikisha Feti atapotea, japo ilikuwa kitu kidogo sana alikuwa anakuchukua, lakini mimi nitahakikisha Feti nampoteza kabisa. Nitakupa hazima yangu.
Chuma kitapinda na jasho la mtu mwenye haki litakuwa sumu kwa waovu, na jina la Feti litakuwa radi juu ya paa ya mtu mnafiki. Waambie huyu wa sasa aliyekuja si Feti, bali ni kivuli kilichojaa hasira ya kisasi, na hii dunia haitabaki kama ilivyo.
Utakwenda njia ya panda na kukabidhi. Ukifika njia ya panda unapasua na hakikisha unampoteza kabisa Feti, sawa? Kamata hii. Ukifika njia ya panda unahakikisha unapasua, na ukipasua usiangalie nyuma, unaondoka kabisa, kama mambo yako yatakuwa yameisha, sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ukifika ukivunja, kumbuka masharti. Ukivunja usiangalie nyuma.
Sawa, sitakosea hata mara moja.
Basi sawa.
Nashukuru sana.
Hakuna shida.
Tunaona kwa wakati mwingine.
Hamna shida.
Nilikwambia kwamba Feti atarudi, na sasa Feti amerudi kwa ajili ya kulipiza kisasi chake. Ulidhani ulivyomuua kwamba hatakuja kulipiza? Haya sasa, nakuonea huruma. Kama Yesu atarudi, basi na Feti amerudi. Hivyo basi, kaa tayari kwa ajili ya kisasi chake.
Asante sana kwa kumsaidia Ochu. Ila nina jambo moja nataka unisaidie. Yule kipofu sasa hivi kashaanza kuona, na ingali yeye akiona ataleta matatizo makubwa sana, maana mama yangu yeye ndiye alomsababishia ule ukipofu, na akiona italeta madhara makubwa kwa jamii, maana ana uwezo mkubwa sana.
Ondoa shaka binti yangu, ni kazi nitakayoifanya nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa tu, nitahakikisha hakuna tatizo lolote, sawa?
Sawa, tunatakiwa kuwa makini, maana mzimu Feti amerudi na tena ana hasira kali sana, Ana hasira, hasira zake zinaweza kusababisha jamii kuwa na matatizo.
Nikutoe shaka binti yangu, mimi nitahakikisha hakuna chochote kilichokufa kinaweza kuwa tena duniani. Mjukuu wangu, nitapambana na hakikisha, ondoa shaka, hakuna chochote kitakachoharibika. Sawa?
Habari za ujio wa Yesu mimi nilijua tu wameamua kubunibuni tu vitabu kwamba Yesu atakuja atafanya nini. Nilijua ni utapeli utapeli.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Yaani kuna uhakika, kuna asilimia 99.9 Yesu kurudi. Kwa sababu huwezi amini, nimethibitisha kwa macho yangu mawili. Nimeona yule kipofu yule anazungumzia kuhusu kuja kwa Feti. Feti ni kweli anakuja.
Mbona hili jambo lipo serious sana?
Lipo serious.
Si mara ya kwanza wala si mara ya pili. Sasa mimi naweza kuamini kitu. Ila inawezekana vipi mtu aliyokufa anaweza kurudi tena duniani?
Inawezekana. Yaani kwa kupitia yule kipofu kuzungumza mazungumzo yake yale. Yule kipofu habahatishagi maneno, hapepesagi pepesagi. Yaani akizungumza kitu kimetokea. Yaani yule kipofu tungempa unabii hapa mtaani. Kwa sababu inaonekana yule marehemu alivyokufa, inaonekana hajafa kihalali. Yaani amekufa nafsi yake bado ipo mtaani inaelea elea. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa hiyo inasababishia mimi niamini ni kweli anarudi.
Unajua sio yeye tu aliongea. Watu wengi sana wanaongea hilo swala na wewe sio mtu wa kwanza kuniambia hilo swala.
Kwamba huyo anarudi huyo marehemu huyo.
Ila sasa kwa nini mtu aliyokufa anarudi na wamekufa wangapi? Ila awe Feti ndio arudi peke yake? Inawezekana vipi?
Sasa la mtee kwa staili hii mimi naamini wote wale waliokufa kwa kufanyiwa roho mbaya wapo tu wanaelea elea, ila tu hawaamui tu kufanya mabifu yao, ila wapo. Kwa sababu kama mtu umemtoa sio kihalali, ina maana akifa kama anarudi ndio hivyo. Basi kuna maiti nyingi zinazurura humu mtaani, zinazurura tu, tunapishana nazo roho nyingi sana za watu. Feti.
Hivi ulidhani mimi nitakuwa kipofu daima? Sasa naona na ninakuona upo mbele yangu. Siku zote chozi la mtu ambaye hana hatia haliwezi likakaa na likatulia. Nimerudi kulipiza kisasi.
Naomba nipite, maana leo sina muda wa kupigana na mtu.
Samani Lydia. Bana, kuna mtu amenifia pale nyumbani na watu wakiona takwenda jela mimi. Hebu naomba mbinu kama mimi nilivyokupa za kumuua Feti. Nifanyaje fanyaje yule mtu atoke pale? Tafadhali sana, naomba nisaidie. Ndio majibu au? Mimi nakwambia jambo la serious, jambo limenikaa kooni hapa, yaani mzigo umenitwisha mzito.
Sasa leo ndipo utaujua upande wa shilingi. Unafikiri nilivyokuwa kipofu nilipitia maumivu gani?
Ninaomba kupita, maana leo sitaki kulumbana na mtu. Naomba kupita, maana leo sina muda wa kupigana na mtu.
Hivi sasa hivi una shida gani? Sasa hivi una shida gani? Hivi unasikia mimi ninachokisikia? Naona wewe kama una shida. Unajua sauti zinanichanganya sana.
Usinikimbie na wala usiniogope, mimi sijakufa, ila ule ulikuwa ni mchezo tu wa kuwazilisha wale wote waliomfanyia ubaya dadako Feti.
Mdogo wangu, hofu na mashaka zimetanda kwenye kijiji hiki, na watu wanakufa bila sababu za msingi, na kinachowaua ni kitambaa.
Kwa hiyo cha kukuomba mimi hapa nataka nitoke niende gengeni. Nakuomba uniombee huko napoenda nifike salama na nirudi salama. Na nakuomba ubaki hapa usitoke. Ngoja mimi niende gengeni kuangalia kitu cha kupika.
Hivyo basi nakuomba atangazie watu wote kuwa mchungaji ameniua. Hatoniona mtu yote isipokuwa ni wewe tu. Nitajificha. Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa kaka, nimekuelewa. Mi nitabaki ndani, lakini na wewe unapoenda huko nakuombea uende salama na urudi salama. Manake hicho kitambaa ukikutana nacho kikukaba kama wengine, ukifa nitabaki mpweke.
Sawa mdogo wangu, usijali. Na pia nitakuletea vile vipipi unavyovipendaga.
Sawa kaka, hapo umenifurahisha. Naendelea kukuombea.
Feti, utanisamehe kwa yale yote ambayo ameshatokea. Kweli nilikupenda na ulinipenda, lakini riziki zetu zikawahi kuisha kati yetu, na leo tena nashiriki kwenye kukuua au nashiriki kwenye kuua mzimu wako, mzimu ambao una lengo la kulipa kisasi kwa wale wote ambao umewafanyia mambo maovu. Kitu ambacho mimi kitakuwa kinaniuma ni kuondolewa duniani na wewe, kwa sababu mimi pia nimeshiriki kwenye mauaji yako. Hivyo basi napasua chungu hiki nikiwa na maana kuu moja ya kuteketeza mzimu wako ambao una lengo la kuja kwangu mimi kuniteketeza na kuwateketeza wale wote ambao walishiriki mauaji yako. Hivyo basi kitakapopasuka chungu hiki, chungu ambacho kimetengenezwa kwa udongo, basi na wewe uteketee kama vile ambavyo chungu hiki kitateketea, na utarudi chini ya udongo, nikimaanisha kaburi. Na baada ya hapo kaburi lako litakauka na hautoweza kusumbua tena. Natambua kwa sasa uko mavumbini na una uwezo wa kwenda popote unapopataka kwa ajili ya kulipa kisasi, lakini samahani sana Feti, leo na uteketeza na mzimu wako. Chungu kitakapopasuka, mwili wako wote upasuke kama vile ambavyo chungu hiki kinakwenda kupasuka. Samahani Feti, nilikupenda sana, lakini sipo tayari uniwahi tena kwenye kuniua. Kwa heri.
Sio rahisi kama unavyodhani.
Kakaangu, na siku ya pili sasa namtafuta mdogo wangu simuoni kabisa. Nimepita kila kona, kila chocho, simuoni.
Nikutoe hofu. Najua namtafuta sana mdogo wako. Hata mimi pia namtafuta sana ndugu yangu. Ila mimi nishaanza kupata majibu ya maswali ninayojiuliza. Ila kuhusiana na wewe, kwa macho yangu nimeshuhudia mchungaji akiwa anamalizia kumuua mdogo wako.
Kwa kuwa mlimuua bila hatia, hata mzimu wake hauwezi ukatulia. Na sisi binadamu tupo, binadamu ambao tunamsaidia ili aweze kulipiza kisasi chake kwa watu wote mliomtendea uovu. Hivyo basi hautaweza kuondoka hapa mpaka mzimu wa Feti ufike hapa.
Mdogo wangu mimi?
Unajua watu wengine wanafanya vitu tu, na ukitaka kuchunguza sana, kuna baadhi ya watu tunawaamini afu ndo wabaya wetu.
Kipi kikubwa alichokosea mpaka kamuua jamani?
Mimi nimeona, sasa sijajua chanzo ni nini. Na ndio maana nimekwambia hivyo kwa sababu unamtafuta mdogo wako bila kujua Mafanikio yako yatakuwa yako wapi?
Nakwambia hivi, mimi hicho kitendo sijakikubali na nitafanya vyovyote vile, lazima mdogo wangu apate haki yake. Alafu kingine, kwa nini aniulie mdogo wangu? Amemkosea nini kikubwa mno mpaka amuue? Nakwambia haiwezekani, yani nitamfanyia kitu hajawahi kufanyiwa.
Sasa una
Sikubali kwa hili, wewe utaona nitafanya kitu gani.
Kwa makini saa sila sala, umesikia?
Ehe, wewe kizuruda ulokosa kazi za kufanya, kazi ya kufanya watoto wa watu hawaonekani. Nakwambia hivi, yaani wewe leo kwanza njoo hapa. Nakwambia hivi, nakupa taarifa hii, nisikilize vizuri wewe baba wewe. Umeelewa? Mdogo wangu hajaonekana leo na siku ya pili nyumbani, na inavyosemekana wewe umemuua tena nyumbani kwako.
Sijamuua mimi.
Hujamuua? Nakwambia hivi, naenda kuitia watu, na ukigundulika umemuua mdogo wangu, nitaka cha kufanya hautakaa mimi mpumbavu wewe.
Ukikaa juu ya kaburi usisahau kuliombea, maana ipo siku mfu aliyelala atarudi na msijue mlango aliyopitia.
Unamaanisha ni nani anarudi? Na mbona hiyo sauti ninayosikia kama hauko peke yako? Na kingine,
Lydia, umemuua mdogo wangu bila huruma na ukamtupa kama karatasi iliyokuwa takataka. Sasa leo nataka nikuonyeshe, mdogo wangu alikuwa na ndoto zake, sawa? Mdogo wangu ana nyama na pia alikuwa na damu, ila ukaamua kumzika chini ya ardhi bila kutimiza ndoto zake. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani.
Yaani sielewi kabisa kiukweli, kwa nini inakuwa hivi eh?
Sauti za wafu hazihitaji masikio, zinasikika rohoni. Nimesikia mlio wa udongo ukijibu kwa kilio. Acha, usitake kufanya kitu bila kujua uhakika. Nilikwambia maneno yangu, lakini hukuyaamini na kushangaa sasa. Alafu ukitaka kujua uhakika, hili ni kaburi la Feti, kaburi ambalo lilikuwa likitoa machozi kila siku na sasa limebaki tupu. Mwili wa Feti haupo ndani yake. Lydia, nataka ukiri kwa mdomo wako kwamba wewe ndio umehusika na mauaji ya Feti.
La sivyo mdomo wako hautaweza kutoa neno lolote lile mpaka utakapokiri.
Kweli nilihusika katika mauaji ya Feti, na yote haya nilifanya sababu ya upendo uliokuwa ndani yangu kwa ajili ya Ochu. Lakini katika jambo hili sikuwa peke yangu. Kuna watu ambao walinipa ushauri mimi nimuue Feti.
Kwa babako Lydia. Ina maana unahusika. Lydia. Ina maana unahusika na mauaji ya mdogo wangu Feti, si ndio? Sasa kwa kuwa hili kaburi lipo tupu, leo nakuzika mzima mzima kubwa babako wewe.
Jukumu la kumuua Lydia halipo juu yako, lipo juu ya yule aliyetendewa ubaya, wala halikuhusu. Nimekuleta hapa ili uamini maneno yangu niliyokuwa nakwambia kila siku na hauniamini. Nadhani umemsikia Lydia akikiri mwenyewe kwa mdomo wake. Nadhani utakuwa umeamini. Lydia, kaburi limesikia maneno yako. Kazi iliyobaki ni kazi ya Feti.
Feti, natambua kwamba nimekukosea sana, ndio maana leo nimekuja mbele ya kaburi lako na kuamua kuanza kulisafisha. Hii ina maana kwamba nahitaji kusamehewa na wewe. Naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimeshakufanyia, lakini nakuahidi sitoweza kukaa na kukusahau Feti. Kila siku nitakuwa ni mtu wa kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili ulale salama na upunguze kinyongo na jaziba na mimi hapa. Niliyafanya yale yote Feti, si kana kwamba nilikuwa napenda, lakini ni kukulazimishwa tu na kwa tamaa za wanadamu kama ninavyotufahamu, basi nilishindwa kuvumilia na nikakubali. Hivyo nimekuja mbele yako, mbele ya kaburi lako. Naomba leo mzimu wako na nafsi yako yote itulie na ikubali kunisamehe. Naomba unyanyue mdomo wako na unijibu Feti kwamba umenisamehe. Nipo tayari kufanya lolote juu yako Feti. Najuta na nafikia maamuzi yangu ambayo niliamua kuyafanya. Mimi kama mwanaume kuna wakati nakukumbuka sana na ninagundua kwamba nimefanya usaliti ambao haukutakiwa kufanya. Nastahili kuadhibiwa hata adhabu ya kifo. Nastahili hata kwa kunyongwa mimi. Nastahili kufanywa jambo lolote lile baya lenye maumivu makali ndani ya moyo wangu na nafsi yangu. Lakini nimekuja mbele yako kuomba tu msamaha. Naomba unisamehe sana.
Hebu kwanza kunywa maji afu nielezee vizuri kilichotokea huko.
Lydia amekiri kwamba yeye ndiyo alomuua Feti, na nilitaka nimuulie pale pale na nimzike pale pale, ila Mlati alisema kwamba kazi hiyo ataifanya Feti mwenyewe. Ila kinachoniuma mpaka sasa ni kwamba Lydia bado yupo hai na hajafanyiwa chochote kile, anazunguka zunguka tu mtaani. Nafsi yangu inaniuma sana.
Kwa sasa natakiwa muamini Mulati kwa sababu tangu hapo mwanzo hukumwamini.
Nishachoka mimi, nishachoka yani. Yaani maisha yamekuwa yakiwa yananisakama. Sawa, yule mwingine nilishiriki kwenye kumuua, basi nilifunika hayo mambo. Je, huyu wa nyumbani kwangu aliyekufa naambiwa amekufa, ni nani aliyenifanyia hivi? Sijui nikatubu tu pate msamaha.
Kwa hiyo unatakiwa endelee kumwamini.
Ni kweli, ila ni muda sasa. Lydia anazurura tu mtaani, hajafikwa na kitu chochote kile mpaka sasa. Ila mimi kupitia mkono wangu huu nitamua Lydia mwenyewe.
Hautaki kutumia hasira sehemu ambayo inahitaji uvumilivu. Unaweza ukatumia nguvu zako na ukaishia jela.
Jela? Mbona Lydia yupo uraiani mpaka sasa hivi? Kapelekwa jela?
Au ndo kwenda jela? Najiuliza, ee Mungu wangu nisaidie katika hili. Na mbona sijauona huu huyu aliyekufa nyumbani kwangu? Kwa nini? Yaani nimkute nyumbani kwangu alafu nije nikamatwe mimi niambiwe nimemuua?
Lydia, kama ingekuwa sio wewe, basi leo hii naamini ningekuwa naishi maisha mazuri na mpenzi wangu Feti, lakini kwa sababu ya ushauri wako wa kipumbavu pamoja na marafiki zako nimeweza kukubali kumuua Feti. Ona sasa leo mimi ninavyotangatanga mtaani, ninavyohangaika. Unadhani ni siku ngapi mimi nawe tujaonana? Basi tambua kwamba huko nilipo napitia magumu sana.
Ochu, unakielewa unachokiongea eh? Kama mimi ndo nilikushauri kumuua Feti, kwa nini wewe ulikubali kama ulikuwa unampenda Feti? Afu leo tu unakuja unaniambia tu kirahisi rahisi eti umemuua Feti. Sema hivi tumemuua Feti. Dhambi ni ya kwetu wote Ochu. Acha kunilaumu mimi tu.
Yaani laiti kama usingeweza kunishauri mimi, basi nisingeweza kumuua Feti. Lakini nimemuua Feti kwa sababu ya ushauri wako wa kipumbavu wewe. Hebu angalia leo hii kivuli chake, roho yake, damu yake inavyonisakamwa mimi hapa.
na anavyonilaumu mpaka jutia maamuzi yangu kwa uzuri kama uliokuwa nao kwanza wewe.
Ochu, kama ulikuwa unampenda Feti usingemwacha na kunifata, ila uliona mimi ni wa thamani kuliko huyo Feti uliokuwa unampenda kwa dhati, unajifanya unampenda, kumbe mnafiki tu mkubwa. Leo hii nahangaika kwa ajili yako. Kwanza unajikuta nani? Ha?
Mimi mnafiki, si ndio?
Mnafiki.
Unajikuta nani, si ndio? Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Kunakoendelea ninachokiamini mimi na wewe tutaachana. Kwa sababu kama uliweza kunishauri nimuue mwanamke ambaye mimi ninampenda, hautoshindwa na mimi kuniua. Kwa hiyo ili mambo sijakaa mengi, kuwa makini katika kauli zako. Tutaachana.
Ochu, yani kwa nanili ambayo imeshafikia sasa hivi, yani hatua ambayo nimeshafikia, siogopi lolote Ochu. Kama ni kuniacha niache, kama ni kuteseka nimeteseka sana kwa ajili yako. Siogopi kuachika Ochu. Wangapi wameachwa sembuse mimi. Unitishi Ochu. Nilikupenda sana lakini tulipofikia basi.
Kwa lengo lako ulichokuwa unakitaka, mimi siku moja niachane na mwanamke wangu tena kwa kumuua, alafu na wewe mwisho wa siku ufike unikimbie, si ndio maana yako? Na ndio maana haujali wala hauwazi kuachana na mimi, si ndio maana yako? Sasa umechelewa. Kama mikono yangu na akili yangu ilishirikiana katika kumuua Feti, mwanamke ambaye ninampenda, sio unanielewa? Basi tambua akili yangu na mikono yangu pia itahusika kwenye kukumaliza na wewe hapa.
Ochu, jiheshimu, mpuuzi mkubwa wewe.
Lydia, nipo tayari kufungwa kifungo cha aina yoyote ile, na nipo tayari kufa kifo chochote kile, ila leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Siwezi kusubiria mzimu uje kulipe kisasi kwa ajili yako. Lazima nikuue Lydia. Umeniulia mdogo wangu Lydia. Sasa leo bahati mbaya, bahati mbaya Lydia.
Waliomchimbia kaburi na wenyewe wanachimbiwa makaburi. Dada yako hakuwa kivuli tu, bali alikuwa nuru. Dada yako hakuwa kivuli tu, bali alikuwa nuru. Na siku zote nuru itarudi kulipa kisasi. Nilikuonya usiingilie majukumu yasiyokuhusu, lakini umekuwa king'ang'anizi na umekuwa mbishi sana. Nakwambia kwa mara ya pili, acha kujiingiza kwenye majukumu yasiyokuhusu. Dada yako alichimbiwa kaburi moja, na yeye atachimba makaburi 7 ya kila mmoja aliyeshuhudia kifo chake.
Itachukua muda gani makaburi hayo kukamilika? Na ni nani atachimba makaburi hayo?
Kwa sasa ashachimba makaburi mawili na mengine ataendelea kuchimba mpaka pale atakapokamilika makaburi 7. Na kila mmoja aliyeshuhudia kifo cha Feti ataisikia harufu ya kaburi.
Una bahati sana na pia unatetewa sana, na pia tambua unamtetea sana huyu mtu. Akija toka kwenye mikono yangu huyu, basi ama zangu ama zako wewe mteteaji. Toka! Toka! Toka!
Mzimu mwenye kisasi, niliyekupa siku 3 ili uweze kulipa kisasi, lakini siku 3 hizi zimeshaisha.
Na huna chochote ulichokifanya, na mpaka sasa umechimba makaburi mawili. Kipi kinachokukwamisha?
Kitu kikubwa kilichonikwamisha ni nguvu nilizopewa na mzee Zigambi.
Sawa, lakini kwa sasa hauna nafasi ya kurudi kwa njia ya kivuli. Tafuta mbinu nyingine na njia nyingine ili uweze kurudi kulipa kisasi.
Mzee Zigambi alinipa nguvu ambazo zitaweza kufanya kazi baada ya siku 10.
Sawa, lakini kwa sasa hauna nafasi ya kutumia njia ya kivuli. Tafuta mbinu nyingine au njia nyingine ya kuja kulipa kisasi.
Nilikuheshimu sana na ndio maana pia nikakupa dada yangu, ila sijaamini vitu ulivyovifanya, na nilikuheshimu mpaka jina nikakubadilisha, nikakuita Mlamu, shemeji, na wengine walikuwa wakinitania mimi wakiniita kwamba wewe ni mume wangu, ni kwa sababu umemuoa dada yangu. Ila kitu ulichokifanya mjomba, yani sina uvumilivu kabisa, na pia siweki imani na wewe. Ninachokitaka leo hii ajulikane mwanaume ni nani hapa mbele yetu.
Hilo halina haja kufika mbali shemeji. Binadamu tumeumbwa kukosea na tunapokosea huwa tunaombaga msamaha.
Kwa maana umekosea kumuoa ndugu yangu mimi, nimekosea?
Haikuwa ni akili yangu.
Haikuwa akili yako? Wewe sikiliza, wewe kuonyesha kwamba mimi
Mimi ni Feti. Nimeingia kwenye mwili wa Nurati ili kuweza kulipa kisasi kwa kila aliyehusika na mauaji yangu.
Yaani sijui kwa nini nasingiziwa mimi. Ila mauaji ya Feti kweli mimi nimehusika nayo. Hivi ndugu yangu.
Nimekusikia kibibi unatokea kule.
Yaani ndugu yangu mimi naamua kutubu. Kusudi nimeshachoka mambo ya kufuatiliwa na kitambaa. Ndugu yako alikufa, mimi nilihusika. Nilimpa mbinu Lydia. Kwa mimi nimeshachoka mambo ya kufukuzwa na kitambaa, kutokewa na ndoto. Ndugu yangu, mimi nimesema nitubu tu ili kusudi nipate kusamehewa. Maana yake hizi nimeshachoka mwanangu.
Ah, ina maana kwamba wewe umehusika na mauaji ya Feti, si ndio?
Nimehusika kwa namna nyingine.
Sio kwa namna nyingine, wewe umehusika na mauaji ya mdogo wangu Feti, si ndio?
Ndio maana naomba radhi.
Unaombaje radhi sasa? Wewe
Na wewe Chako kitakuwa cha ajabu sana na kitawashangaza sana watu. Nitauzungusha mwili wako mtaa mzima, na mwili wako utatoa harufu mtaa mzima, na mwisho wa siku nitakushikia kwenye shimo ambalo nimelichimba mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Kabla haujafanya kitu chako kukifanya, ama zako ama zangu. Feti, Feti.
Nurati alikwambia usimuue mtu yeyote aliyehusika na mauaji yangu, lakini ona, umejikabidhi majukumu yasiyo yako.
Wewe ni nani? Na mbona sauti yako ni nzito?
Mimi ni Feti, nimeingia kwenye mwili wa Nurati ili kuweza kulipa kisasi, lakini wewe kwa hili ulilolifanya litakukuta jambo kubwa ambalo hutaweza kuamini.
Nimefanya hivi kwa kuwa mnachelewesha, na niliahidi kuwaua watu kwa mkono wangu, na nimeanza na huyu.
Na wewe subiri jambo lako likukute.
Wewe. Zahara, mbona hai hai vipi? Kuna usalama kweli huko?
Nimeona kuna mtu anauawa.
Ana?
Ameuawa.
Wow, umeona kwa macho yako au umesimuliwa? Ni sehemu gani?
Hapo hivyo kwenye ile mtaa fulani hivi.
Wewe umemfahamu anayeuawa au anayeua?
Kuna dada fulani hivi alikuwa na mkaka. Yaani sijajua vizuri, muona kwa mbali.
Zahara, hilo ni kesi. Sawa, uwe na uhakika kwa sababu unaweza ukatoa ushahidi au unaweza ukalopoka ukaenda kutolea nini ushahidi wote wewe. Kwa hiyo hakikisha kama unamjua mmoja au unawafahamu kabisa. Sawa.
Lakini kaiona na nakumbuka.
Ukiona unakumbuka?
Ndio.
Unaweza kanipeleka?
Sawa, twende.
Eh?
Ndio.
Lakini mimi sipendi niwe shahidi. Unaweza kabaki?
Sijajua ile mmoja alipotea na yule mwingine akakimbia pia.
Ina maana kabisa wewe wafahamu.
Ndio, alobaki ni yule alokufa.
Alokufa unamfahamu?
Nilimwona tu kwa mbali, sikumsogelea.
Dunia imechafuka. Watu wanauana mchana kweupe. Sawa. Nashukuru kwa taarifa. Lakini kama ni mauaji kweli, twende kamuelezee mwenyekiti. Mwenyekiti ndo atajua, mwenyekiti ndo atajua afanye nini. Sawa.
Sawa.
Tuongozane. Vipi, una uhakika ni huyu?
Ni yeye.
Sema kweli. Unajua kumsingizia mtu sio vizuri.
Sijamsingizia, ni yeye kabisa huyu dada.
Samahani. Kuna taarifa kwamba wewe kuna sehemu ulikuwa unafanya mauaji. Sasa unajua kisheria sio vizuri kufanya mauaji. Na kama ni kweli, ina maana kitakachofuata ni kufungwa jela moja kwa moja. Sasa je, ni kweli umefanya hilo tukio?
Kifo cha mtu aliyeua mtu bila hatia, hata yeye atauliwa kifo cha kutisha. Ni haki yake kufa.
Niliahidi kuwa nitarudi duniani kulipa kisasi kwa kila aliyehusika na mauaji yangu, na sasa nimerudi, na endapo mtatangaza hii taarifa, kifo chenu kitakuwa kibaya sana.
Nurati.
Mimi sio Nurati. Mimi ni Feti, nimeingia kwenye mwili wa Nurati ili kuweza kulipa kisasi kwa kila aliyehusika na mauaji yangu, na wewe utakufa kifo kibaya sana, kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho kuitoa roho yako, na nitautengeneza mwili wako mtaa mzima, na mwili wako utatoa harufu kali mtaa mzima. Baada ya hapo nitakuzika kwenye shimo ambayo nimelichimba kwa mikono yangu.
Kwa nini umemuua Feti? Hapana, mimi sijamuua Feti. Wewe ndio umemuua Feti. Hapana, ni wewe. Sasa kama mimi ndio nimemuua Feti, na wewe nitakuua.